Lakini nikumbushe tu kwamba nilipozungumza kipindi kilichopita nilikaza sana kuanza kueleza Mungu alipoanza na taasisi hii. Ni yeye ndio alianzisha, na alianzisha kama kilele cha uumbaji wake, na uumbaji wake wote, ufalme wake wote aliokuwa anautazamia duniani aliukabidhi kwenye hii ndoa, watu hawa wawili, Adam na Hawa. Sasa kama Mungu alifanya yote yale, na ukisoma katika Biblia ambayo ninasoma mimi, anasema kila siku alipomaliza kazi alikuwa akiangalia alichokuwa akifanya akakiona ni chema. Kwa hiyo hakuna alichokifanya ambacho kilikuwa kibaya, kila alichokifanya kilikuwa chema. Na katika yote yale, ili uweze kudhihirisha yale ambayo ameyaumba, ukisoma katika ile sura ya pili anasemaje? Baada ya siku zote hizo kufanya uumbaji wote huo, siku zile sita pamoja na jeshi la mbinguni, bado kulikuwa hakuna chochote kilichokuwa kimechipuka katika ardhi. Sababu alikuwa hana mtu wa kuilima ardhi, yani hana mtu wa kumkabidhi umiliki wa dunia ambayo alikuwa ameumba. Ndiyo akaanza uumbaji upya, akamuumba mwanamume, akamuumba mwanamke. Sasa ukisoma katika Biblia wanasema baada ya kumuumba mwanamke kutoka kwenye ubavu wa Adam, anasema alimletea mwanamume yule mwanamke. Sio kwamba Adamu alizinduka tu akamwona, hapana. Neno linasema akamletea. Kwa hiyo ina maana ili ndoa ikae vizuri, lazima Mungu ahusike katika kuwaunganisha. Kama hayupo katika kuwaunganisha, ni ngumu sana hiyo ndoa, kama utaiita ndoa, kukaa sawa sawa kwa mpango ambao Mungu ameutayarisha kwa hilo tendo. Bwana Yesu asifiwe. Na nilisema kwamba baada ya kuwaumba hawa wawili, mwanamke na mwanamume, kabla hata hajawapa mwili, aliwapa amri. Amri ambayo mpaka leo ni very valid katika maisha ya wanadamu. Zaeni, mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Ukisoma katika Biblia za Kiingereza, ile mkaongezeke anaita be fertile. Sasa sio be fertile kwamba tu mzae sana watoto wengi, hapana. Kwamba kila mtakachokifanya kijiongeze ili niweze kuona matunda yake yale ambayo nimewaweka ndani yenu. Kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu hakumuumba na nyumba, hakumuumba na kitanda, hakumuumba na gari, hakumuumba na ndege. Lakini vyote hivyo alikuwa ameviweka ndani ili itakapofika wakati mahitaji hayo yatakapotokea yaweze kutendeka. Hata kama mwanadamu alitenda dhambi, lakini mpango wa Mungu wa mkaongezeke ulikuwa bado uko pale pale. Mkaijaze nchi ulikuwa bado uko pale pale. Mkaitiishe uko pale pale. Haujaharibika mpaka atakapokuja Yesu mara ya pili. Sasa ili tukamilishe hayo tukiwa hapa duniani, tendo la ndoa, tendo la kuunganishwa kuwa mwili mmoja, Mungu analitumia katika mambo mengi sana kama tunavyozungumza, nitakavyoendelea kulifafanua mbele yenu leo. Sitaki kuzunguka sana kwa yale yaliyopita, lakini nilisema kwamba walipoumbwa hawa wawili waliumbwa pamoja na kwa ajili, kila mmoja kwa ajili ya mwenzake. Hakuna aliyeumbwa kwa ajili yake yeye mwenyewe. Ndio maana Mungu alisema yale maneno, si vema huyu mtu akawa peke yake, nitamfanyia msaidizi. Nitamfanyia. Sasa kuna tafsiri nyingi sana hapo kwenye msaidizi, ukianza kusikiliza unaweza ukachanganyikiwa. Lakini Mungu alikuwa na lengo moja tu. Lengo moja tu, kwamba katika yote haya nyinyi mkiwa mwili mmoja na mimi ndio nikawa ninawaongoza. Hakuna chochote hapa duniani ambacho nimekiweka mbele yenu mtakishindwa. Ushindi Utukufu wa Mungu uweze kuonekana ndani ya wale wawili, lazima Mungu ajidhihirishe kwao kila mmoja na kati yao wawili, ili watu wengine wanaoona waone hakika Mungu yuko pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilisema kuna kitu kibaya kilitokea, na hapo ndio nataka kuanzia leo. Dhambi. Neno linatuambia dhambi ni uasi. Uasi yaani kuondoka katika mfumo ambao mmekubaliwa, ambao mmeingia nao agano, kuacha mustakabali ambao mmekubaliana na yule aliyekuumba, kukiuka masharti ya uwakili ambao umepewa juu ya kile ulichokuwa umekabidhiwa. Huo ndio uasi, kwamba amesahau kabisa kile alichoambiwa. Adamu aliambiwa vyote nimekupa. Na ukisoma ile sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo, utajiri uliokuwa umejaa katika ile bustani ni wa kutisha. Vitu vilikuwa vimesheheni ndani ya ile bustani, vilikuwa ni vingi mno, kwamba hata Adamu vingine alikuwa havigusi kwa siku. Lakini akamba vyote hivi nimekupa, isipokuwa haya matunda ya mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya, usije ukayala. Hakusema usiaguse, hakusema usialimie, hakusema usiyapalilie, hakusema usiyamwagie maji, alisema usiale. Utakumbuka pale Hawa alipoulizwa na nyoka akasema tumeambiwa wala tusiuguse. Swala lilikuwa msiale. Shida ya kutokujua maelekezo unayopewa wakati mwingine anatufikisha mahali pabaya sana. Na hapo ndipo dhambi ilipoingia, kwa sababu tulisahau maelekezo. Agizo tulikuwa tunalijua kwamba mti huu sio, na Hawa alikuwa anajua mti huu sio, lakini maelekezo ya namna gani ya kushughulikia ule mti alikosea kabisa. Adamu alijua kwamba mwenzangu amekosea, na ingekuwa rahisi kwake kumwambia mwenzake hicho si sawa, Mungu alisema hivi na tusifanye hivyo. Kama umeonja tutubu, kwa sababu Mungu alisema tukionja huu mti, matunda ya mti huu tutakufa. Lakini na yeye, unajua, nilikuwa nasoma kitabu fulani kinazungumza kuhusu mwanamke, kinasema men are from Mars and women are from Venus. Mars inaleta picha ya mtu ambaye ana maguvu, ana misuli, anatumia nguvu bila kutumia akili. Venus inaleta picha ya mtu ambaye anaonekana kwa macho anaonekana ni dhaifu, lakini akili yake ni kubwa sana kiasi kwamba akikutana na yule mwenye nguvu anaweza kumshinda kwa fikra. Kama ulipata kusoma hicho kitabu. Na ndio kilichotokea. Sijui ilikuwaje Adamu akafanya lile kosa, lakini sio jambo la kuzungumza siku ya leo. Tukiingia hapo hatutatoka. Niseme tu kwa kosa walilofanya, ukisoma ile sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo, kwa kosa walilofanya adhabu zake zilikuwa kubwa sana. Adhabu ilikuwa kubwa sana. Tunajua kilichotokea Eden. Dhambi, na neno linasema Adam hakudanganywa, alijua. Na ukiangalia ngazi aliyokuwa nayo Adam, Mungu alipomuumba mwanadamu alisema jambo hili, tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Adam alikuwa mfano na sura ya Mungu, na Mungu alitaka hata uzao wa Adamu uwe mfano na sura ya Mungu. Shikilia hilo. Hicho ndio lengo la Mungu, kwamba chochote atakachokizalisha Adam kiwe mfano na sura ya Mungu kama Adamu alivyo. Adamu akasi, uwepo wa Mungu ukaondoka, Sura ya Mungu ikaondoka. Ukisoma katika Biblia, Yesu Kristo anaitwa kuwa Adamu wa pili. Kwa nini? Ukisoma katika sura ya 17 kitabu cha Injili ya Yohana, ule sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 5, katikati pale, Yesu anainua macho yake juu, anamuomba Mungu akimweleza kwamba ile kazi ulionituma hapa duniani nimeikamilisha. Sasa ninaomba unipe ule utukufu ambao nilikuwa nao pamoja na wewe kabla ulimwengu haujaumbwa. Kwa hiyo Mungu alipoumba mbingu na nchi, Yesu alikuwepo. Na alipozungumza kuhusu sura ya Mungu, alikuwa akitaja Adam awe mfano wa huyu Yesu tunayemzungumza sasa hivi, tunayemwamini sasa hivi, kwa sababu ndiyo alikuwa amekabidhiwa vyote. Ukisoma katika Waebrania vyote viko, ukisoma katika hapana, viko kwenye Waefeso anasema vyote viko katika miguu, kwa sababu kwa Yesu aliposhinda pale msalabani, kila kitu kiliweka miguuni pake. Yeye ni wa yote, ni yote katika vyote. Ndivyo ilivyokuwa kwa Adam. Adam ilikuwa yote katika vyote. Kwa hiyo lile swala la Mungu kutengeneza ile ndoa lilikuwa ni mpango wa Mungu kutengeneza chombo cha umiliki wa ufalme wa mbinguni hapa duniani. Hilo ndio Mungu alikuwa ameliweka kwa ajili ya wanadamu aliposema nikamuunganishe huyu mwanamume na huyu mwanamke. Lengo lilikuwa ni kutawala, kumiliki ufalme wa mbinguni hapa duniani. Kwa sababu mpango wa Mungu ni adhihirike hapa duniani kwa ajili yake yeye mwenyewe, lakini kupitia mwanadamu. Sasa mwanadamu alipokosa, Mungu akaondoka. Sio tu kuondoka, lakini vyote vilivyokuwa Mungu amevikabilisha akavikabidhi kwa mwanadamu via viliondoka. Sio hivyo tu, na mazingira ambayo Mungu alikuwa ametayarisha kwa yule mwanadamu aliyekuwa mkabidhi urithi pia vilibadilika, vikaondoka, vikawa tofauti na vile ambavyo Mungu amevitayarisha. Na ndivyo ilivyo sasa hivi. Kwa nini ninazungumza dhambi inayofanya kitu kibaya? Kwa sababu ndiyo dhambi inayotuharibia ndoa. Mipango ambayo Mungu ameiweka ndani ya mwanadamu ni mikubwa sana. Siku ile Mungu alipoondoka, alijitahidi sana kurudi tena kujaribu kutafuta mwanadamu ambaye anaweza akazungumza naye. Walikuwa wachache, mmoja mmoja, wakina Enoch wale, akatafuta mahusiano na kina Ibrahimu, akaingia nao agano ili atengeneze tena wana. Lile lengo alikuwa amemtayarishia Adam, amzalie wana wenye sura, akalipitisha kwa Ibrahim ili amzalie wana. Ndio maana Israeli Mungu anaita huu ni mzaliwa wangu wa kwanza. Mfumo ni ule ule kwamba ndoa Mungu ndio ameitengeneza kuwa mfumo wa kumiliki hapa duniani ufalme wake na kupitisha utukufu wake, watu wamjue. Kama akijidhihirisha kupitia mwanadamu kwa ule unganiko lile ambalo alikuwa ametayarisha la ndoa, mwanadamu ataona mambo makubwa sana, kwa sababu kila wakati anayedhihirika kwake, kwa watu wengine wanaomuona, sio yeye, ni Mungu aliye ndani yake. Naona Bwana Tito unaangalia kwa makini kweli kweli, lakini ndio lilivyo. Ukiingia katika hingwe, mambo ya kuyafahamu ni haya, na wengi hatuyafahamu. Tunakuwa na ndoa za tamthilia, zile ndoa kwamba nimeoa mtu nimeolewa na mtu mwenye pesa, au nimeoa model ambaye ana figa ya kupendeza, mweupe. Swala sio hilo. Swala linakuja katika huo muunganiko, Mungu anadhihirika ndani mwenu. Kuna kitu ambacho Mungu anadhihirika, kwa sababu hivyo vitu tukiviangalia mara nyingi haviishi muda mrefu, vinakatika upesi sana. Unashangaa ndoa ambayo ilifanyika na harusi kubwa, maana kuna ndoa na kuna harusi. Ndoa iliyofanyika kwa harusi kubwa Mpaka watu masikio yakawasha kwa yale yaliyofanyika. Unasikia baada ya muda mfupi watu wamegombana vibaya sana, watu hawataki hata kuangaliana. Unajiuliza kilichotokea ni nini? Swali la kujiuliza, hivi hapa Mungu alikuwepo?